Naam, mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, kama kawaida tunaendelea katika kona ya mdukuzi. Kama kawaida na kudukulia zote za town na kudukulia zote za moto moto na zote zenye utata vibweka bweka kweli kweli katika kona ya mdukuzi. Naam, na sasa hapa ni kumdukua ni Zarina Hassan. Inadaiwa kwamba uchafu anaofanya Zari na bwana wake Mombasa, familia ya Mtenga. Karibu katika udukuzi huu mpaka mwisho. Wiki mbili zimepita toka mrembo Zarina Hassan aondokewe na mama yake mzazi Bi Halima Hassan. Mrembo huyo amejikuta kwenye midomo ya watu kwa kitendo anachokifanya na bwana yake huko mjini Mombasa nchini Kenya. Wadau mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni juu ya video na picha zinazozunguka katika mitandao zikimuonesha mama huyo na mama huyo wa watoto watano wakiwa na bwana yake wakila bata kwa madai kuwa ameenda kubembelea kutokana na matatizo mfululizo yaliyomkuta ya kuondokewa na aliyekuwa mume wake pamoja na mama yake mzazi. Yaani vitu amfanya Zari lazima atakuwa hana akili sawa sawa. Mama yake hata hajamaliza wiki mbili kaburini, yeye anafanya mambo kama hayo. Huu ni ujinga, alisema mmoja wa wadau walokuwa wanaona kinachoendelea. Allah akusamehe tu Zari, dunia ni mapito, weka maisha yako private. Kama huyu bwana wake angekuwa anampenda sana basi angemuoa. Zari umeshakuwa mtu mzima, alisema mdau mwingine, waheshimu watoto wako. Baada ya haya yote kuendelea, mmoja wa dada yake Zari aliingilia kati na kusema kuwa hayo ni maisha yake yeye mwenyewe na wao kama familia hawalaumu kwani hawayahusu. Hiyo ni makala upande huu wa udukuzi, amedukuliwa Zari baada ya kuonekana picha katika mitandao ya kijamii, picha zinazozunguka Zari akiwa Mombasa na bwana yake ambaye ni Diamond Platnumz. Huyu ni mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Ameenda kumbembeleza mpenzi wake Mombasa, Kenya baada ya matatizo hayo ya mfululizo ambayo amemkuta mfululizo wa matatizo ya msiba, kuondokewa na mume na baadaye mama. Zari kikweli amekuwa gumzo kwenye mitandao, wengi wanamuona kwamba ana roho ya pekee, pengine kwamba labda hakuwa na uchungu na mama yake. Zote hizo zinaandikwa katika mitandao ya kijamii. Ulikuwa nami mdukuzi wako Salum Kim. Niwekee comment yako hapo chini, lugha nzuri na nini, tuendelee kuwa pamoja kujenga taifa kwa pamoja. Asante.